Kwa sababu anazungumza hapa daktari na ametupatia mfano mzuri sana kuhusiana na kisa ambacho mwenyewe amekutana nacho kwamba vijana hawa wanafanya ngono hadharani, wanafanya ngono kama kikundi. Hivyo basi hapa kuna kijana wa kike na kuna kijana wa kiume. Ni kipi ambacho labda tunaweza kuzungumzia kwa kijana wa kiume wakati ambapo tunazungumzia elimu ya afya ya uzazi?
Nashukuru sana. Kabla nikuja hapo, walikuwa wameongelea kuhusu hakuna elimu ya kutosha shuleni. Lakini ningependa kusema kwamba elimu inafaa ianzie nyumbani. Na ningesema sisi wazazi tumefail kama wazazi kuelimisha watoto wetu kuhusu mambo ya reproductive health tukiwa hapo nyumbani. Sijui ni kwa sababu tuna uoga wa kuanzia hiyo topic ama shida iko wapi? Kwa sababu watoto wanatuona kama si kama role models wao. We are the first role models that they look up to. Na anything nawaambia wanafuata. Lakini tukiwa wazazi ambao tumelegea such that hatuwezi kuelimisha kuhusu hizi vitu, watajifunza huko nje. Siku hizi kuna wifi, kuna internet, wako na masimu. Usipowaambia watajulia huko nje. Nakumbuka sana nikiwa mdogo, nilikuwa darasa la tano, nikauliza my elder sister, mbona mimi huwa navaa kinyasa na huyu na wengine wanavaanga skirt? Sikuwa najua kabisa mvulana ni nini na mvulana ni nini na msichana ni nini.
Tofauti ni gani?
Na bila daktari amesema kwamba inafaa tuanze kupeana hii knowledge in bits, in bits. Mtoto akishafika miaka 10 na hujamwambia akiwa miaka 5 au 6, itakuwa ngumu sana kuanza kumfunzia hapo. Inafaa anzie chini. Mimi ni mzazi na mimi huanza na miaka 4. Unachukua mtoto mdogo, utaniuliza kwamba mtoto wa miaka 4 utamfunza nini kuhusu mambo ya sexual reproductive? Inafaa jua kwamba yeye ni msichana, yeye ni mvulana. So namuuliza, are you a girl or are you a boy? Atakwambia, I'm a girl. Okay, why are you a girl? Sasa hapo hajui kabisa. Anajuanga tu anasanga ya magala maboy, maybe kwa sababu ya nguo anavaa. Lakini hajai jua kabisa mbona yeye ni mvulana, mbona yeye ni msichana. So nampeleke na very simple, namwambia kwamba wewe ulipozaliwa pale hospitalini, daktari alikuja akasema, wow, tuko na mtoto hapa mrembo sana. Na ulipokuangalia wajue kama wewe ni mvulana ama ni msichana, hawakuangalia kichwa. Hawakuangalia masikio, kwa sababu masikio yako na dadi inafanana. Maybe unaongea na mtoto msichana, unamwambia uliangalia mapua yako, na dadi pia zinafanana. Wakaangalia mdomo wako na dadi zinafanana. Taja kila mahali, mikono, anything that is resembling other genders. Mwambia, wakasema, anafanana dadi, lakini wakafungua mguu zako wapata, ha, ako na maua. Huyu si mvulana, ni msichana. Kwa hivyo hii ndio inafanya wewe unakuwa msichana. Unaitwa msichana kwa sababu ya hii ambayo uko nayo. Na mvulana ni wewe kwa sababu ya hii ambayo uko nayo. So anaanza kujua, okay, so kuna tofauti kati yangu na huyu na mimi. Washajua tofauti. Alafu next level tuambia kwamba hasa wewe ushakuwa msichana, usiruhusu mtu yeyote, na huyo mtu yeyote ni kuanzia kwa dadi. Tuseme kama mtoto msichana, hata dadi asishike hapa, hata nani asishike hapa. Wataanza kuwa keen sasa. Na utasikia mtu anakuja anamwambia, dadi, nani alikuja akanishika? Ataanza kureport as early as possible. Lakini kama hiyo uhusiano hauipo, wanapofika hata miaka kama 10, alafu maybe such thing ambayo anafanya darasani inaanza kutokezea, haizi kuja hata kusema nyumbani kwa sababu haujaunda hiyo environment yeye kuja kureport. Kwa hivyo inafaa tuanze hii mafunzo nyumbani, na tuseme kwamba wazazi hawajui. Wazazi wanajua, at least wanajua kuhusu, walisha, hata kama hukufunzwa, lakini through experience unajua kwamba hii ni mbaya kwa mtoto wangu, hii ni mzuri kwa mtoto wangu. Another thing ni kwamba tumeachia watoto wetu relatives na house helps. Unapata most first sexual act zilifanyika na either cousin, sijui tulikuwa tumeenda kutembelea shosho, hizo December holidays, kwa sababu tuliwaachia nani hao. Sasa ndio tunaanza kumwambia, wewe ni mrembo, unajua uko na nini hapo? Nini hiyo? Hebu kuja toa nguo nikuoneshe. Alafu from there they encounter the first sexual act as early as 8 years, 9 years wameanza kuwa introduced to sex. Na ni kitu ambacho hukuambiwa wakiwa wadogo. Ama tumewachia house help. Tulikuwa na kesi ambayo tulikuwa tunasema kwamba walipata watoto wawili wako HIV positive kwa nyumba. Wakapima baba hana, mama hana. So akashangaa hii imetoka wapi? Iliwasumbua ndio wakasema, hebu tuangalie house help. Wakapata house help ako positive. So ilipitaje kwa house help ikafikia watoto? Kwa sababu tumeacha watoto, mtu akishajua kwamba ako na auntie hapo, auntie can touch anywhere, can do anything. Lakini tushawaambia kwamba sehemu hii haifai kuguzwa na mtu yeyote. Hata mimi, hata mami, hata dadi, hata mwalimu asiguze. Hii ni yako private. Wanaanza kuwa na conscious kwamba my body is a different, iko na utofauti tofauti kati ya yeah.
Naam.
Asante sana kwa hilo, Salano. Mtazamaji, tunazidi kuangazia swala zima la vijana na afya ya uzazi, na ni kwamba mashirika tofauti tofauti yamejitokeza kufanya hamasa kwa jamii kuhusiana na afya ya uzazi na hususan miongoni mwa vijana. Kwa sasa tuungane naye mwandishi wetu wa habari kutoka Nyahururu, Laban Muhinda, ambaye pia amesema na baadhi tu ya wakazi wa Nyahururu kuhusiana na vijana na afya ya uzazi.